Swale Mdoe.
Marhaba mtazamaji popote pale ulipo usiku wa leo, karibu kwenye taarifa zetu ambapo kama kawaida kuna mengi tuliyokuandalia ikiwemo tafakari ya babu hapo baadaye, lakini kwanza tupate yaliyomo. Shutuma kutoka kwa makanisa na mashirika ya haki, uvamizi kanisani huko Nyeri ukikosolewa. Chifu na mwalimu wauawa kwenye shambulizi la Al-Shabaab eneo la Hulugho, kaunti ya Garissa.
Kila mtu ako na pamphlet hapa saizi on the scorecard of the party so that you can stand on any forum and explain to the people of Kenya where we were, where we are and where we are going.
Rais Ruto sasa asema amejipanga kushinda kura mwakani kupitia muungano wa ODM na UDA. Na mama mboga huko Kisii waungana kumfadhili msichana asiyejiweza kujiunga na sekondari ya juu. Njoki Shege ndiye mkalimani wangu kwa lugha ya ishara. Viongozi wa makanisa na mashirika ya haki yamekosoa shambulizi dhidi ya waumini katika kanisa la ACK Witima, kaunti ya Nyeri hapo jana. Kanisa la Kianglikana ACK likilaumu polisi kwa kile wanachosema ni kushirikiana na wahuni kuvuruga ibada, huku baraza la makanisa likitaka polisi kuomba msamaha kwa tukio hilo. Aidha, shirika la kutetea haki la KNCHR likitaja uvamizi huo kuwa ukiukaji mkubwa wa uhuru wa kuabudu.
Jumatatu kanisani ACK Witima, madhara ya shambulizi lililoshuhudiwa katika kanisa hili ni dhahiri.
Kwa mlango.
Mapengo haya kwenye madirisha ya jengo la kanisa lenyewe yakiashiria nguvu za risasi na vitoa machozi vilivyolipuka hapa. Kulingana na askofu wa kanisa hili Dayosisi ya Mlima Kenya Magharibi Gerald Mwangi, shambulizi hili lilitekelezwa na polisi kwa ushirikiano na wahuni kwa nia ambayo lazima ichunguzwe.
The police officers were recklessly shooting live bullets. It is evident that the goons who are throwing stones and carrying crude weapons were collaborating with the police in this attack.
Akimtaka Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kufanya uchunguzi wa hima kubaini wahusika, Askofu Mwangi amewarai wanasiasa kuondoa ubabe wao makanisani na badala yake kuwaacha waumini kushiriki ibada zao kama ilivyo ada.
The burning of vehicles and deflating of tires were done at the watch of the police who are present. This clearly portrays the misuse of the police service to achieve selfish, selfish gain.
Haya yanajiri huku shambulizi hilo likiendelea kukemewa na viongozi wa kidini, baraza la makanisa nchini NCCK likimtaka waziri wa usalama Kipchumba Murkomen kuhakikisha maafisa wa polisi husika wanachukuliwa hatua. Shirika la kutetea haki za kibinadamu la KNCHR pia likitaka uchunguzi kufanywa, likisema kuwa shambulizi hili linaonyesha utovu wa nidhamu ndani ya maabadi, likilaumu kile linachosema ni kuzidi kwa mashambulizi kwenye sehemu za kuabudu. Naibu kinara wa chama cha Jubilee Fred Matiang'i akilizungumzia tukio hilo amelitaja kuwa juhudi za serikali kukandamiza uhuru wa Wakenya kujieleza na zaidi kukabiliana na upinzani.
Huwezi kuwa na kitendo kama kile tuliona jana kule Othaya without county security team ya Nyeri kujua ni nini ilikuwa inafanyika, kwa sababu National Intelligence Service officers wako mpaka kwa sub county. Kukiwa na kiongozi wa upinzani kama Mheshimiwa Gachagua anaenda kwa mkutano mahali 2-3 days mbele ya hiyo, wakuu wa usalama wa hiyo area wanajua.
Kamau Mwangi, runinga ya Citizen, Witima Othaya, kaunti ya Nyeri.
Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amejipata kwenye visa vya uvamizi zaidi ya mara 10, mikutano yake ya kisiasa na hata ya ibada ikisambaratishwa na wahuni pamoja na maofisa wa polisi. Licha ya asasi za kiusalama kukemea matukio hayo, hakuna hatua za kisheria ambazo zimechukuliwa dhidi ya wahusika, wengi wao wakinaswa kwenye picha wakihusika kwenye uhuni huo. Huyu hapa Emmanuel To na taarifa zaidi.
Kwa takriban mwaka mmoja sasa tangu afurushwe afisini kama naibu rais, kinara wa DCP Rigathi Gachagua amewindwa kama swara, haswa Jumapili anapohudhuria ibada kanisani. Hapo jana Jumapili, Gachagua akilengwa alimokuwa, baadhi ya watu wanaodaiwa kuwa maafisa wa polisi wakirusha vitoa machozi ndani ya kanisa la ACK Witima, kaunti ya Nyeri. Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen pamoja na Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja wakiahidi kuchukua hatua za kisheria dhidi ya wahusika. Licha ya kuonekana na hata kunaswa na picha kadhaa, hakuna ripoti ya waliokamatwa na kushtakiwa zaidi ya saa 24 baada ya kisa hicho. Jumapili tarehe 11 mwezi huu, majuma mawili tu kabla ya kisa cha Othaya, kinara huyo wa DCP alijipata pabaya tena. Wingu la gesi ya kutoa machozi ikigubika kanisani, waumini wakisalia roho mkononi. Tarehe 9 Januari mwaka huu, katika eneo la Kagio, kaunti ya Kirinyaga, msafara wa Gachagua tena ulishambuliwa katika eneo la Sagana, baadhi ya magari yake yakiharibiwa. Gachagua akifika mkutanoni akiwa amejihami juu chini, akiwa amevalia kofia hii maalum na magwanda haya. Siku moja kabla ya kisa hicho, vijana kadhaa waliojihami kwa marungu na mawe walionekana wakikabiliana mjini Nyeri, wakivuruga msafara mwingine wa Gachagua. Visa vingine dhidi ya kinara huyo wa DCP ni kiwemo mashambulizi alipokuwa katika kampeni kule Narok Town, katika eneo la Shamata, kaunti ya Nyandarua mwaka mmoja uliopita, na aliporejea kutoka Marekani. Licha kuahidi kuwachukulia hatua wote waliohusika kwenye vurumai hizo, hakuja kuwa na hatua thabiti kutoka kwa serikali. Serikali ikikanusha madai ya kuhusika kwenye uhuni huo, baadhi wakimwelekezea kidole cha lawama Gachagua, wakidai ni muigizaji hodari wa sarakasi za kujidunga mwiba mwenyewe. Emmanuel Toru, runinga ya Citizen, Nairobi.
Na watu wawili wameuawa kwenye shambulizi lililotokea katika eneo la Hulugho, kaunti ya Garissa. Miongoni mwa waliouawa kwenye shambulizi hilo ni chifu wa eneo hilo Abdi Fatah Gani na mwalimu Steven Musili kutoka shule ya msingi ya Hulugho. Inaripotiwa kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab walivamia kijiji hicho ambapo walimuua chifu na kisha kuchoma gari lake. Baadaye walifyatua risasi na kumuua mwalimu huyo aliyekuwa nje ya nyumba yake. Maofisa wa usalama wanasema wameanzisha operesheni kuwasaka wanamgambo hao.
Usalama wetu ni muhimu sana. Hatujui leo vile tumesimama hivi tutalala wapi, kwa sababu mwalimu alitolewa kwa nyumba yake na kupigwa marisasi kinyama. Chifu wa eneo hili pia amepigwa risasi, ameuawa usiku wa kuamkia leo. Sasa sisi tunaomba security officers na tume ya kuajiri walimu TSC ishughulikie matakwa yetu na itupeleke mahali salama, itoe huku leo.
We need security. We need to be protected as teachers. TSC, please do something. Kwa sababu we will work on it. Tutaenda huko kwa TSC offices, hata kama tutacamp huko, we get justice. We need our teachers justice.
Baraza Kuu la chama cha UDA limeidhinisha kuendelezwa kwa mazungumzo ya kubuni muungano wa kisiasa na chama cha ODM kwa maandalizi ya uchaguzi mkuu mwaka ujao. Akizungumza kwenye mkutano uliofanyika katika ikulu ya Nairobi, Rais Ruto amesema kuwa chama cha UDA kupitia ushirikiano na ODM kinajiimarisha kuhakikisha kinapata ushindi wa zaidi ya kura milioni 3.
Harambee!
Wiki moja baada ya kamati kuu ya chama cha UDA kuunga mkono pendekezo la kinara Rais William Ruto la kuanza mazungumzo ya uchaguzi mkuu ujao na chama cha ODM, baraza kuu la chama hicho limethibitisha mazungumzo hayo.
Kazi ni kazi.
Akizungumza kwenye mkutano wa baraza kuu la chama cha UDA katika ikulu ya Nairobi, Rais Ruto amesema kwamba chama cha UDA kupitia ushirikiano na ODM kinajiimarisha kuhakikisha kinapata ushindi wa kura milioni 3 dhidi ya wapinzani wa mrengo huo.
If it is working, don't fix it. Si ndio?
So what we have agreed with the leadership of ODM, that let us explore the option and the opportunity of having a coalition going into the next election.
Hakikisho hilo kutoka kwa kinara wa chama hicho likitokana na wasiwasi kutoka kwa baadhi ya wanachama kuwa nafasi zao za uwaniaji kwenye uchaguzi mkuu ujao huenda zikachukuliwa na wenzao kutoka ODM.
The last election we won by a margin of 200,000. 200,000. This election we must win by a margin of 2 to 3 million.
And I am convinced we will defend our scorecard in the next year's election.
Baraza hilo lililojumuisha jumla ya wabunge 164, magavana 18, naibu magavana 14 na wawakilishi wodi 910, ikipitisha kuwepo kwa uchaguzi mashinani wa jumla nafasi 580,000.
Tuwe na umaarufu kama UDA hapa mashinani ili nguvu ambazo tunahitaji kutoka kwa rais kwa mambo ya kimataifa zisipunguke.
Seth Olale, Runinga ya Citizen.
Kina mama wachuuzi kutoka soko la Marikiti huko Kisii wamejitokeza kuungana kufadhili masomo ya mtoto yatima ambaye babake alikuwa akihudumu kwenye soko hilo kabla ya kufariki miaka miwili iliyopita. Wakiwa wamevalia nguo zao za kazi, kina mama hawa walichangisha shilingi 80,000 na kuandamana na binti huyo Frida Luoi hadi shule ya wasichana ya Nyanchwa ambapo walihakikisha kwamba amesajiliwa.
Jumatatu asubuhi, shule ya msingi ya Kisii ilipokea wageni wasio wa kawaida. Hawa ni kina mama mboga wa soko la Marikiti mjini Kisii walioamua kuchukua hatua ambayo ni ya kubadili maisha ya msichana mmoja aliyejizolea alama ya 56 katika shule ya msingi ya Kisii. Licha ya umri wao, kina mama hawa wameguswa na upweke wa yatima mmoja aliyepoteza mzazi ambaye alikuwa mmoja wao. Cha kusikitisha ni kwamba msichana huyu Frida Luoi alikuwa amekata tamaa, kwani alipangiwa kuozwa kule nyumbani kwao Turkana baada ya kukosa wa kumlipia karo.
So nashukuru nyinyi wafanyabiashara ni wamama ambao wanauza hapa mboga hapa town, mama mboga wanauza nyanya, kitunguu, wamechanga changa kidogo, na leo tuko na furaha kwa sababu wamekuja na box na mattress.
Kina mama hawa waliovalia magwanda yao ya soko wakisema wameamua kuwa wazazi wa Luoi na watahakikisha kuwa ametimiza ndoto yake.
Ana mtu wa kumpeleka shule, ana mtu yoyote, hata hakuna mtu anauliza huyo mtoto ako wapi. Sasa ndio tukaamua, tukaona Mungu atusaidie mtoto huyu aende shule.
Na huyu mtoto anatoka Turkana. Tunataka tumsongeze ili hata kama babaka alikufa aone hata sisi tuko naye pamoja.
Safari ya kuenda shule ya upili ya Nyanchwa ikaanza. Waliamua kutembea mguu hadi shule, kila hatua ikionyesha ukakamavu wao. Ndani ya shule hii ya wasichana, Luoi alipokelewa na kusajiliwa rasmi na walimu na wanafunzi wenzake, japo umoja wa kina mama hao ukishangaza hata wasimamizi wa shule hii.
They've done for her some shopping, they've paid a little fee, and they brought the girl to school today. It was quite a touching event because we've had such cases before, but they've not been organized by the Mama Mbogas.
Umoja wao unadhihirika hata usajili ulipokuwa ukiendelea. Tunawanasa wakichangisha tena kufanikisha baadhi ya vifaa zaidi ambavyo vinahitajika. Ni rasmi kwamba Frida Luoi hatimaye amesajiliwa rasmi kuanza ndoto yake ya kuwa daktari katika shule hii ya wasichana ya Nyanchwa. Frida anasema kwamba ndoto hiyo haingewezekana kama sio kina mama hawa wa kuuza mboga katika mji wa Kisii. Anatumai kwamba ipo siku ndoto yake hiyo itakuja kutimia. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kisii.
Wahenga walisema kwamba asiye na wake ana Mungu. Kwingineko, Rais Ruto ametangaza kuafikiwa kwa makubaliano kati ya serikali ya kitaifa na serikali za kaunti kuhusu ugavi wa basari za kufadhili elimu ya wanafunzi kutoka familia zisizojiweza.
Akizungumza akiwa hapa Ikulu Nairobi, rais amesema kuwa japo jukumu la kutoa basari ni la serikali kuu, ipo haja ya kuhusisha kaunti katika usambazaji wake mashinani. Haya yanajiri huku waziri wa elimu Julius Migos akiendelea kuwaonya walimu wakuu dhidi ya kukiuka amri ya rais ya kutowafungia nje wanafunzi wa gredi ya 10 wanaofika shuleni bila karo wala sare.
70 billion shillings.
Ni katika mkutano wa UDA uliofanyika Ikulu Jumatatu ambapo Rais William Ruto alitoa tangazo lililotoa mwelekeo katika vuta ni kuvute kati ya serikali za kaunti na serikali ya kitaifa kuhusu ugavi wa basari kwa wanafunzi kutoka familia maskini. Mzozo umekuwepo kuhusu iwapo serikali za kaunti zina haki kisheria ya kusambaza basari kwa wanafunzi kando na wale wa shule za chekechea na taasisi za anuai. Afisi ya mdhibiti wa bajeti ikiwashutumu magavana kwa kuingilia jukumu la serikali kuu. Rais Ruto akisema kuwa pande zote mbili zimeafikia kushirikiana kupitia kwa ofisi ya mdhibiti wa bajeti kuhakikisha kuwa taratibu mwafaka zimefuatwa kusambaza pesa hizo mashinani.
We were in a meeting with the governors and the national government. There was a requirement that the national government, because it is a function of the national government, that we have an agreement with the county governments. We have since signed agreements. Now it is for the controller of budget to release money for counties to be able to carry out the function of making sure that no child in Kenya is left behind or does not go to school. You will disburse bursaries.
Haya yanajiri siku chache baada ya Rais Ruto kutoa agizo kwa walimu wakuu kutowafungia nje wanafunzi wa gredi ya 10 ambao hawajapata karo na sare za kujiunga na shule za sekondari msingi. Akizungumza wakati wa kongamano kuhusu ufadhili wa elimu, Waziri wa Elimu Julius Migos alitoa onyo kali kwa yeyote atakayekiuka agizo hilo.
From today, data is being collected in the field. Should we find any principal who has returned a child home on the reason of them not having school fees or of them not having school uniform, action will be taken through the employer, the TSC, including dismissal from their jobs.
Waziri Migos akiwataka walimu kuunga mkono mpango wa serikali wa kuhakikisha kuwa wanafunzi wote wako shuleni.
The government has already released capitation to the schools. So if, for example, you have admitted 700 students and then you have 4 or 5 who have not paid fees or who do not have school uniforms, these 5 or 4 cannot make it impossible for you to run the school. So the principals need to support the directive of the government.
Wizara ya Elimu imetangaza kuwa asilimia 92 ya wanafunzi wa gredi ya 10 wameripoti, mikakati ikishika kasi ya kuhakikisha asilimia 8 walobaki wamefika shuleni kabla ya Ijumaa wiki hii. Safina Chengoma, Runinga ya Citizen.
Inapata fursa kidogo ya kupumua kabla ya kurejea na taarifa zaidi. Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa za Nipashe. Kesi ya mauaji ya mwanafunzi wa chuo kikuu cha Multimedia ambaye maiti yake ilipatikana ndani ya tangi la maji katika bweni la chuo hicho mwaka jana imeanza kusikizwa hii leo. Mashahidi 8 wametoa ushahidi wao kuhusu kifo cha Sylvia Kemunto, huku mmoja wa mashahidi akifichua namna rafikiye ambaye ni mshukiwa mkuu wa mauaji hayo Eric Mutinda alivyokiri kuhusika baada ya mauaji hayo.
Kesi ya mauaji ya Sylvia Kemunto imeendelea mahakamani Kibera, huku ushahidi mpya ukitolewa dhidi ya mshukiwa Eric Philip Mutinda. Mmoja wa mashahidi muhimu akiambia mahakama namna mshukiwa alimpigia simu na kukiri kumuua Sylvia.
He told me that he strangled Sylvia by the neck.
I told you that he had gone to Tanzania?
Then he said hata naweza enda. Before he said hata naweza enda, hadi unaweza kupata niko TZ.
Shahidi huyu akiendelea kuelezea korti kuwa Mutinda alikataa kufichua iwapo alisaidiwa na mtu yeyote kwenye mauaji hayo, lakini alikiri kuwa alikuwa Sultan Hamud wakati wa mazungumzo hayo ya simu.
Kesi hiyo inayoendeshwa na Jaji Diana Kavetsa tayari imesikiliza mashahidi wanane. Mamake marehemu Sylvia alikuwa wa kwanza kutoa ushahidi, akibubujikwa na machozi aliposimulia kutoweka kwa bintiye. Mahakama iliahirisha kwa muda kumpa nafasi ya kutulia.
Let her go out here. Toka na yeye kidogo, mrudi. Let her just cry, hold the tissue.
Shahidi wa tatu kwenye kesi naye akielezea namna alivyomuona mshukiwa akijitahidi kubeba sanduku la kijani kushuka ngazi siku hiyo hiyo.
Reached the room, it was locked. I opened it with my key. I didn't see Sylvia. The room was messy. Buckets of soaked clothes were scattered on the floor. Her bed was messy. Clothes, buckets with soaked clothes.
Sanduku hilo baadaye lilipatikana kuwa na maiti ya Sylvia. Naam, tarehe 16 Machi mwaka huu, mashahidi wengine 8 wanatarajiwa kufikishwa mbele ya mahakama ili kutoa ushahidi wao dhidi ya mauaji ya Sylvia Kemunto. Ode Francis, Runinga ya Citizen, katika mahakama ya Kibera hapa Nairobi.
Gavana wa Vihiga Wilbur Ottichilo amelaumiwa vikali kufuatia ripoti za kutumia shilingi milioni 5 kwa sherehe ya kufungua nyumba ya spika wa kaunti hiyo. Kamati ya uhasibu ya bunge la Seneti ikimshutumu Ottichilo kwa ufujaji wa pesa za umma.
Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Vihiga. Gavana Wilbur Ottichilo ambaye aliwekwa kwenye kiti moto Seneti leo alijipata pabaya alipokumbana na maswali kutoka kwa kamati ya uhasibu bunge la Seneti. Katika kikao hicho ilibainika kuwa wakati mmoja Gavana Ottichilo aligeuka waziri wa sherehe kaunti ya Vihiga na kumumunya kiasi cha shilingi milioni 5 pesa za umma kwa sherehe za ufunguzi wa nyumba ya spika wa kaunti hiyo.
We are still taking money from contractors' deposits and retentions and giving the assembly to throw parties. A housewarming for the speaker's residence. 5 million Kenya shillings for housewarming. It is unacceptable.
Then when it comes to attention that there was some 5 million that was spent on the housewarming of a speaker's residence, it's very unfortunate.
And sherehe hiyo ambayo kulingana na maseneti ilikuwa ya kukata na shoka ikilinganishwa na pesa zilizofujwa iliandaliwa tarehe 23 Disemba mwaka wa 2023.
If you can have a budget line of 5 million to warm one house belonging to the speaker, this is too much. Maybe even the assemblies are also getting too much money.
I wanted to know whether the area senator was invited, because maybe he can also be a witness. Maybe he can tell us whether he was invited or not. You know, he's also the deputy party leader of ODM. Was he there?
No, Chair, I was indeed invited, but I did not attend because you know, because you are aware that that same house has audit queries with this committee as well.
So you're giving 5 million for a housewarming, but you've got 1.7 billion as pending bills.
Maseneta wakitaka kujua ni kwa nini Gavana Ottichilo alishiriki ufujaji wa aina hiyo.
This financial year that money has been budgeted for, but the condition was that we had also to budget our own.
Kulingana na mkaguzi wa pesa za serikali Nancy Gathungu, shilingi milioni 9 zilitengewa wawakilishi wadi katika mwaka huo wa kifedha, huku pesa hizo zikitumika kulipia marupurupu na mkopo wa magari ya wawakilishi wadi wa Vihiga kinyume na sheria. Gavana Ottichilo ametetea matumizi ya pesa hizo kwa sherehe hiyo na kutaja kuwa zilitumika katika hafla rasmi ya serikali ya kaunti hiyo. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.
Naye afisa wa polisi aliyehusishwa na ufyatuaji wa risasi na kuwajeruhi watu wawili katika eneo la burudani huko Kitengela amesalimisha bunduki yake. Afisa huyo ambaye ameagizwa kuandikisha taarifa katika kituo hicho cha polisi yuko chini ya uchunguzi huku waliojeruhiwa wakiendelea kutibiwa katika hospitali huko Kajiado.
Siku moja baada ya tukio la kushtua la ufyatuaji risasi katika eneo hili maarufu la burudani mjini Kitengela, kaunti ya Kajiado, afisa mkuu wa idara ya upelelezi wa jinai DCI anayehusishwa na tukio hilo ameagizwa kusalimisha silaha na kurekodi taarifa katika kituo cha polisi cha Kitengela huku uchunguzi ukishika kasi. Katika taarifa yake, afisa huyo amesema alikuwa akiingilia kati ugomvi uliokuwa umezuka ndani ya klabu hiyo
Na alilazimika kufyatua risasi hewani ili kutuliza hali iliyokuwa ikizidi kuwa mbaya. Ameongeza kuwa maafisa wengine waliokuwa nao pia walifyatua risasi. Hata hivyo, kauli hiyo inakinzana na simulizi za mashahidi ambao wanasema kulikuwa na makabiliano kati ya afisa huyo na waathiriwa wawili, ambapo walipigwa risasi walipokuwa wakijaribu kukimbilia maisha yao. Na huku hofu ikizuka kuhusu uwezekano wa jaribio la kuficha ukweli wa tukio hilo, maafisa wakuu wa polisi katika kaunti hiyo ya Kajiado wamesisitiza kuwa uchunguzi unaendelea kwa kina. Wamesema silaha ya afisa huyo itafanyiwa uchunguzi wa kitaalamu ili kubaini iwapo ndiyo ilitumika kufyatua risasi, wakisisitiza kuwa hakuna aliye juu ya sheria. Wakati huo huo, waathiriwa wawili Joseph Musontu na Kevin Maseri bado wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Kajiado. Mmoja anaripotiwa kulazwa katika chumba cha ICU huku mwingine akiwa kwenye wodi akipokea matibabu. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Mashirika ya kutetea haki za wanyama yanazidi kutoa tahadhari dhidi ya biashara haramu ya nyama na ngozi ya punda. Uchinjaji wa punda ukisalia marufuku humu nchini. Kwenye awamu ya tatu na ya mwisho ya makala maalum, Evans Asiba anaangazia juhudi za pamoja za kukomesha biashara hiyo.
Serikali iliidhinisha vichinjio vinne vya punda mwaka 2017. Lakini marufuku ikaweka mwaka 2020 kutokana na kupungua kwa idadi ya punda nchini. Kwa mujibu wa takwimu za shirika la kitaifa la takwimu KNBS, idadi ya punda nchini ilipungua kutoka punda milioni 1.9 mwaka 2019 hadi chini ya 500,000 mwaka 2024. Upungufu huo ulisababishwa na hitaji la ngozi ya punda Uchina. Lakini licha ya vichinjio hivyo vilivyokuwa na leseni kufungwa, biashara haramu inaendelea.
In a quick 1 year we discovered actually we don't have the numbers, because 2009 census told us that we had 1.8 million donkeys. That number sounded like it was big enough. But it's not big enough for slaughterhouses that were doing 1,200 donkeys every single day.
Uchinjaji wa punda hautishii tu kuangamiza punda nchini, bali pia ni hatari kwa afya ya umma.
When donkeys are slaughtered, there seems to be a cartel that is smuggling skins out of Kenya, which is illegal. There is something that is happening on our roads, that lorries transporting these skins all the way from Turkana, all the way from Kithioko in Machakos, are passing our roads into the port of Mombasa. There is something wrong happening in the port of Mombasa.
Baadhi ya maeneo hatari kwa punda ni Turkana, Kajiado, Kiambu, Machakos, Kitui, Embu, Kirinyaga, Isiolo na Marsabit.
The single greatest challenge that we have is in our courts. When a case of someone who was illegally transporting donkey meat or any other illegal meat comes to a court, that case needs to be taken seriously. In most of our courts, actually, we are seeing those cases being thrown through the window.
Mwaka 2025, wizi wa punda ulikithiri mno katika kaunti ya Turkana.
Kama ni kwa wiki tunaweza kupata cases kama 7, kama 10 kulingana na vile watu wanaleta. Kwa soko ni hapa. Ile tuna recover ni kama tuseme 10 kama ni kwa mwezi. Lakini ile hatuwezi recover ni kama 20 kwa sababu kuna method wanatumianga. Kwa mshipa ya punda huwa inawekwa pressure pump. Inapigwa pump alafu ndio hii ikiinuka sasa inakuwa rahisi mtu kutoa hiyo ngozi.
We have been dealing with the issue of Donkey Welfare Call Center, which is a one-stop shop whereby someone can report cases of theft, cases of abuse, cases of slaughter. We have been able to rescue over 400 donkeys within a span of 6 months.
Mashirika ya kutetea wanyama yanalalamikia ushirikiano wa asasi za usalama na wafanyabiashara haramu.
The institutions that are tasked with helping resolve these problems, to some extent you find that they are also compromised. You move to the courts, you want to get justice for the victims, you move to You want maybe orders to intercept these donkey hides. You find that the system is slow.
Huku wakuu wa vitengo vya usalama katika mikoa iliyoathirika wakiapa kupambana na maafisa wanaohusika katika biashara hii.
In the event we find out that there is any officer who is colluding with the perpetrators of this illegal activity, then we will take the necessary disciplinary action, both on the officers and their commanders who allow such things to happen within their areas of jurisdiction.
The main challenge to fighting this is when law enforcers decide to be complicit. Either they protect or look the other way as the illegal activities are going on.
Katika kaunti ya Turkana, raia watatu wa Uchina waliokamatwa kwa kufanya biashara hiyo haramu walifikishwa mahakamani na kushtakiwa tarehe 19 Disemba kwa makosa 5. Bado wamesalia korokoroni wakisubiri kesi.
In that facility that was targeted, about 19 live donkeys were found in the vicinity. There were also about 15 crates of donkey skin, and there were signs of fresh activity. So this confirmed our fears, and we had to take action.
Huko Athi River, wakazi walipofichua vichinjio haramu vilifungwa.
We would want to appeal to the public to support us in this effort to make sure that we preserve our donkeys.
Ni mchezo wa paka na panya kati ya wanaoendesha biashara hii haramu na mashirika kutetea haki za wanyama, huku serikali ikishutumiwa kwa kufungia jicho yanayojiri. Swali ni je, ni nani anayenufaika na biashara hii haramu? Evan Tasiba, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nakuru.
Kuna shule moja kule Kisii, wanafunzi wote walipata alama ya D na E. Wazazi wakavamia walimu kutaka kupata majibu, kulikoni? Wadhani kwa kalika huko. Walimu wote mbio wakatoroka. Lakini babu yangu aliposikia hivyo akasema, je, makosa ni ya nani kati ya wazazi na wanafunzi? Sikutaka kuwa jaji wa kuhukumu kesi hiyo, lakini walimu na wanafunzi wasife moyo, waendelee kukazana na kutia bidii usiku na mchana, kwani kufeli mtihani sio kufeli katika maisha, kwani wanasema kujikwaa sio kuanguka, bali ni kuongeza mwendo. Kuna walioanguka mtihani na leo wana vyeo serikalini, na wengine wana mabiashara makubwa makubwa. Tafakari hayo.